Mimi kitu kimoja nachojua. Sio? Sasa kama ndivyo hivi, tusubiri tumsikie yeye anasemaje. Tuokote okote tusikie anafanyaje. Atuambia nini? Na sisi tufanyeje? Na sisi ni watu ambao tunajua kukosea, kama tumemkosea sehemu, basi atuachilie tuendelee na mambo yetu. Maana kama sasa hivi mimi ambaye amesema mengi hapa. Kama saa ambayo nimesimama nimekaa hapa mwenyekiti. Manota bengwe. Kutulwa mite, kutula virungushi, kulala sagala sagala gete. Yaani ni mlinzi mbaya sana. Yaani hapa kijijini tunaishi sio yani kwa amani. Kule maporini amewekwa mlinzi. Ukienda uchenje kuni tayari ni kirungu. Tumsubiri mwenyekiti maka ametoka.
Hapo najua nini ndugu yangu, tumsubiri tu arudi tuje tumuombe msamaha. Atuachie.
Ndivyo hivyo.
Kijiji kazi tunashuka hapo.
Haina noma.
Eh. Ewa kijiji kazi, wewe haraka wewe kijiji kazi.
Ni huyu mwenyekiti huyu ananichukuliaje mimi? Eti mtu ni wa kwangu mimi. Lakini huku nilikuwa nalalamikia, maana yake nini? Jamani, kama mahusiano kwaga ni hivi basi ni kazi. Mimi nitamuelewaje? Lakini yule ni mtu mzima, mimi nitampeleka wapi? Ah, kwa kweli siwezi.
Kwa kitambo sana nyumbani hapo kama masiala yani.
Yaani gari wahi kupiga wapi?
Muda sana jamani.
Yaani
Eh?
Nimemiss kweli dada.
Yaani kama masiala bwana. Wazee shwari huko?
Shwari tu.
Kama kawa?
Kama kawa.
Kuli pande zipi wazee nyinyi?
Ah, tunaelekea kijiji kazi hapo.
Ah, kumbe tuko safari moja.
Eh, kijiji kazi.
Ah, sawa sawa baba.
Haina noma.
Eh.
Abe.
Mambo vipi lakini?
Mambo.
Poa tu, mzima?
Mzima.
Samahani dadangu. Kwa majina naitwa Hamza. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Dativa.
Ah. Asante. Ah, hii mitaa sijai kukuona kabisa. Ni mgeni eti?
Ndio, mimi mgeni. Ndio nimefika leo hapa.
Sasa tukamcheki sister huko bwana.
Haya.
Sawa sawa.
Ona unasema naelekea kijiji kazi sio?
Eh, kijiji kazi hapa yani.
Poa tu.
Mzima?
Mzima za kwako?
Safi, za siku.
Nzuri, za siku nyingi kaka.
Salama salama.
Kaka yangu umepotea sana. Ulikuwa wapi?
Ah, mbona mimi nipo tu. Yaani kwenye kazi zangu za pale kuchota maji nini ndo nipo pale pale. Siku hizi hata uji kununua maji, shida nini?
Sasa hivi kaka yangu ni masika sana, ndo maana mvua inanyesha, angalau tunapata maji.
Ah, tuachane nayo kwanza yote.
Vipi mambo yangu hayo niliyokuomba, tulivyoongea, tulivyozungumza mimi na wewe?
Kaka, samahani sana, sasa hivi nina bize sana, naenda shambani kupanda mpunga.
Lakini kwa nini unanifanyia hivyo? Shida nini lakini wakati mimi kila siku nakuwaza na msumbua mshikaji, sielewi shida nini au mimi ni mbaya kwako?
Shida ni majukumu mengi kichwani. Nipe tu muda kakaangu, jibu nitakupa siku nyingine.
Hapana, siwezi kabisa kuvumilia kila siku nateseka.
Kama kakaangu hauwezi kunivumilia basi.
Ah, basi sawa. Navumilia hata kidogo basi. Ngoja mimi nifike hapo mara moja, sawa?
Haya kaka.
Ama noma.
Huyu mwanangu yani nimekaa hapa namsubiria muda wote. Yaani kusalimiana na yule mdada kidogo tu tayari. Au jamaa huyu, aise huyu malaya utamuua. Huyu jamaa huyu.
Vipi mwanangu?
Safi.
Ah. Wewe mwanangu, wewe kila siku mwanangu unanificha mwanangu, kumbe binti kila siku wananiambia kwamba hataki tu kuelekeza mwenzangu yani.
Ndio ni nini tena mbona sielewi?
Mimi sinapajua kwa mwanangu kila siku mwanangu mimi nateseka moyoni mwanangu, ndio nini mwanangu?
Wewe mwenyewe unaficha mambo yako, mimi nifanyaje?
Ah. Basi kwa mwanangu.
Yaani kumuona binti leo tu mwanangu, siku ile umemwona pale kijiweni, leo hii tumeshaanza.
Mimi mwenyewe sielewi mwanangu sana nyota gani yule demu mwanangu yani.
Nyota ya nini tena?
Wewe acha tu mwanangu.
Ulali.
Sio poa. Basi
Ila mwanangu unachekesha kweli.
Twende mwanangu kazini, nachelewa mwanangu.
Ulali.
Twende na safari.
Tuachane nayo mwanangu.
Tuachane nayo mwanangu.
Kijiji kazi wewe. Sio ndo maskani ya.
Monica.
Abe.
Njoo basi mdogo wangu.
Vipi dada?
Unajua nini mdogo wangu? Wakina kaka wanakuja. Sasa jana wamenipigia simu wanakuja. Hata leo asubuhi wamenipigia simu. Nashangaa sasa hivi hawapatikani, sijui mtandao, sijui nini. Yaani hata sielewi. Na hivi hawapajui hapa. Hadi nashindwa kuelewa. Sijui nifanyaje, sijui watakuwa wako wapi. Ndio nilichokuitia hicho nikwambie.
Jobi.
Naam mkuu.
Wafate wote vijana wale waje hapa.
Sawa sawa.
Sawa.
Ya vijana. Nyanyuka wewe, nyanyuka. Nyanyuka. Wa. Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka wewe. Kaa chini. Kaa chini wewe. Mkuu.
Ndio.
Hawa hapa vijana wako.
Asante sana. Vijana, mnadharau sana. Mnadharau sana vijana. Sasa nakuachia. Sawa? Kaendelee na majukumu yako, ila usiendelee na huo upuuzi. Sitaki kuona, sitaki kusikia. Ushanielewa?
Ndio mwenyekiti, nimekuelewa. Mimi nimeshaondoka. Majukumu mema.
Haya. Wewe nenda kaendelee na majukumu yako, ila nimekwambia sitaki kuona, sitaki kusikia. Ushanielewa? Haya.
Safari,
Ndiyo mwenyekiti.
hebu njoo hapa. Safari,
Naam mwenyekiti.
Safari, nimekusamehe. Nenda kaendelee na majukumu yako, kaendelee na kazi zako, ila sitaki nisikie unamfuatilia Ngolo. Sawa? Sasa we nenda, sitaki nisikie unamfuatilia huyo Ngolo. Sawa? Nenda.
Yeye anavyonifanyia mimi, anafikiri mimi nitampenda? Hata siwezi. Siwezi kumpenda mimi. Sijui vina manota huyu. Jamani. Sina mwenyekiti. Sasa mbona nifungulie nitoke hapa ndani? Hivi mbona hivyo lakini? Wanifungulie mimi nitoke huko ndani. Mbona nimechoka kukaa maisha gani sasa? Bora tumeshaondoka, nijiondokee zangu mimi hapa lione kwanza. Eti anioe sasa mimi nitanianzia wapi? Hata siwezi. Bora nikabaki zangu na safari wangu huko. Hapa kwanza pia nishamiss kitambo.
Ya anakuwa ananikamata kamata mimi. Alafu ananipa adhabu za yani za ajabu ajabu, mara niokote mchele mara nini. Yani huyu mwenyekiti huyu, yani ipo tu siku tutamtoa madarakani. Yani ananikamata kwa ajili ya mpenzi wangu mimi. Ah, yani mimi sitakubali.
Safari! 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 Nisubiri.
Wai wai wai.
Fresh. Mbona huonekani mwanangu?
Ah, mwanangu nipo.
Mishe mishe mwanangu.
Ah, mishemishe nzuri aisee.
Ah. Yaani nimejaribu kukutafuta sana, haupatikani. Tatizo nini?
Ah, aisee mimi nipo tu, labda ubize wangu tu ndio maana unanifanya hivyo.
Ah. Ubizi unajikataa ndugu yangu. Hata mimi haunikumbuki.
Ndugu yangu, si unajua pale bondeni pale ndugu yangu nina bustani pale.
Ah.
Kila siku nyanya unamwagilia nini?
Nikumwagilia eti.
Kila siku jioni asubuhi unamwagilia pale nyanya. Ndio hivyo yao unakuta nini?
Sasa sikia.
Yaani nakuwa busy sana.